Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Kona ya Maisha, ambapo leo kwenye Kona ya Maisha tutaangalia ni kwa nini 90% ya wanawake wengi wanapenda sana kudeti wanaume waliowazidi umri. Kuna siri gani ya kwa nini wanawake wengi wanapenda kudeti wanaume waliowazidi umri? First of all, kama ni mgeni naomba usiache kunifollow, kulike my video na kushare. And if you have any comments, feel free, karibu. Let's go and share. 90% ya wanawake wengi wanapenda kudeti na aina hii ya wanaume kwa sababu first of all, kwa mwanaume ambaye amemzidi mwanamke wake umri, asilimia kubwa kuanzia labda miaka 4-5. Kwenye aina hii ya mahusiano unakuta mwanaume ndio anaongoza kwa kuwa na wivu sana kwa mwanamke wake. Sasa mwanaume anapokuwa na wivu sana kwa mwanamke wake, kinachompelekea ili alinde yale mahusiano, ili amlinde yule mwanamke, inabidi amjali. Kwa nini anakuwa na wivu? Anakuwa anahisi kwamba yule mwanamke akitoka kule nje muda wote anaweza kadakwa na vijana wenzio akamlaghai akamwacha. Kwa ili yeye ajiwekee ulinzi, unakuta yule mwanaume anajitahidi kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya kumlinda yule mwanamke wake, kuja kulinganisha na aina nyingine za wanaume ambao ukiwa age nao and so on. So unakuta kwa 90% wanawake wengi wanapenda aina hii ya wanaume kwa sababu hao wanaume wanakuwa wanawekeza muda wao mwingi kwenye suala zima la mahusiano na kuwapambania wanawake zao. Na vile vile faida ya kuwa na aina hii ya wanaume, 90% ya wanawake wengi wanaamini kwenye aina hii ya wanaume ni aina ya wanaume ambao wanakuwa wako maturity. Kwa mwanaume anapokuwa maturity inamaanisha anakuwa amekua, ameshapitia mengi, kwa ni muda wake wa kusettle, tofauti na aina nyingine ya wanaume. So ukija kuangalia kwenye aina hii ya mahusiano, unakuta ni mwanaume ambaye anakuwa anaweka effort kubwa, anaweka nguvu kubwa kwenye mahusiano yake tofauti na aina nyingine ya wanaume. Ndio maana asilimia kubwa wanawake wengi wanapendelea sana aina ya wanaume hii, kwa sababu wanaamini kwenye aina hii ya mahusiano ataenjoy zaidi na atatumia nguvu kubwa kuyalinda yale mahusiano, kwa sababu mwanaume atakuwepo ndo anayewekeza nguvu nyingi kuyalinda hayo mahusiano, kwa sababu ana wivu, anakuwa na, kwa sababu ya wivu wake utakuta na ajali. Kwa utakuta ndio maana 90% ya wanawake wengi wanakuwa wanapendelea kuwa na aina hii ya wanaume kwenye mahusiano yao. That is it about today.